Mambo vipi? I hope uko poa sana. Nataka nikuletee story ambayo sasa hivi imetokea kwenye taifa la Tanzania. I told you kwamba yawezekana ukawa mwaka mwingine ambao umekuwa tofauti sana kwa wakazi wa Tanzania wa taifa hili baada ya aliyekuwa spika wa bunge Job Ndugai kujiudhuru kwenye wadhifa wake. Nataka nikukumbushe kidogo, nikurudishe nyuma kidogo. Mwaka jana tulimpoteza rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini for this time around tunapiga story mimi na wewe ni kwamba sasa hivi tunasema aliyekuwa spika wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Job Ndugai amejiudhuru wadhifa wake. Kumbuka ni muhimili wa tatu katika mihimili mitatu ambayo inashikilia taifa la Tanzania. Sasa hivi ni kwamba mihimili miwili kati ya ile mitatu inaongozwa na watoto wa kike au watoto wa kike wote ambao wapo kwa ajili ya kuiongoza Tanzania, maanisha naibu spika wa bunge ambaye sasa hivi atashikilia ile nafasi ambayo kaiacha Job Ndugai ambaye kajiudhuru. Kupitia ukurasa wa Twitter wa bunge la Tanzania umethibitisha kwamba Job Ndugai amejiuzuru nafasi yake ya uspika wa bunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania leo Januari 6 mwaka 2022. Of course imeandika hivyo, lakini pia barua ambayo ameiandika Job Ndugai kwenda kwenye bunge la Tanzania, of course inaomba yeye kwamba bila kulazimishwa yeye kajiuzuru kwa nafasi hiyo, kwamba hatokuwa tena spika wa bunge. Mambo ya kuzungumzwa mengi sana, na kumbuka hii imekuja baada tu ya sintofahamu kuhusiana na swala la mikopo ambalo ilikuwa mzozo kwa siku kadhaa hapo nyuma, na ngoja nikusomee ile barua ambayo imeandikwa na Job Ndugai kwenda kwenye chama chake cha CCM. Anakuambia, naomba kutoa taarifa kwa umma wa Watanzania kwamba leo tarehe 6 Januari mwaka 2022 nimeandika barua ya kwenda kwa katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM kujiuzuru nafasi ya spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Uamuzi huu ni binafsi na hiari. Nimeufanya kwa kuzingatia na kujali maslahi mapana zaidi ya taifa langu, serikali na chama changu cha CCM. Pia nakala ya barua yangu hiyo ya kujiuzuru nimewasilisha kwa katibu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ajili ya hatua stahili kwa mujibu wa katiba ya nchi na sheria nyingine husika ili kuwezesha mchakato wa kumpata spika mwingine aweze kuanza. Nachukua nafasi hii kutoa shukrani zangu za dhati kwa wabunge wenzangu, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Hassan Suluhu, serikali kwa ujumla na wananchi wa jimbo langu la Kongwa na Watanzania wote kwa ushirikiano mkubwa mlionipa katika kipindi chote nilichokuwa spika wa bunge letu tukufu. Of course ni barua ambayo aliandika Job Ndugai aliyekuwa spika wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa hivi namaanisha Tulia Ackson ambaye alikuwa naibu spika, yeye ndo ashikilia kiti hicho kuwa spika wa bunge kwa muda mpaka pale ambapo rais ataamua kuchagua spika wa bunge mwingine ambaye atakaimu ile nafasi ambayo amekuwa ameacha Job Ndugai. Lakini comment za wadau mbalimbali kupitia ukurasa wa Twitter imekuwa tofauti, kila mtu amekuwa akijudge vile ambavyo anajua, lakini moja ya comment ambayo kidogo inachekesha lakini inabidi tuione ni comment ambayo ameitoa of course aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Mwanza Albert Chalamila ambaye amesema anaunga mkono mabadiliko ya katiba mpya, akielezea kwamba katiba ya sasa inasema rais akifa makamu wake anakuwa rais. Amedai inawezekana ikapatikana makamu wa rais ambaye ni mchawi akamroga rais ili yeye awe rais wa nchi hiyo. So hizi ni baadhi ya comment ambazo zinatokea huko Twitter. Of course sehemu ambapo viongozi mbalimbali wa nchi huwa wana share ujumbe wao huo. Lakini pia John Heche anakuambia hii ni aibu kubwa kwa taifa hili, sio suala la kushangilia pamoja, kwa sababu spika wa bunge alikuwa mdhaifu au ameumiza watu wengi, lakini kitendo cha muhimili mmoja kuweza kushinikiza muhimili mwingine kujiuzuru ni hatari kwa nchi hii. Itasaidia kusukuma katiba na hatua na hatuna bunge. Okay, hizi ni baadhi ya comment ambazo zinatokea kule Twitter. Of course, mimi niamua kukuletea hapa kile ambacho always kimetokea leo. Mnafuatilia siasa, basi hii inaweza ikawa ndio habari kubwa sana ambayo imetokea jioni ya leo kupitia